Baada tu ya kifo cha gospel artist hapa nchini Kenya ambaye pia anajulikana sana kama Betty Bayo, ambaye pia aliwahi kuwa ex wa Pastor Kanyari, ambaye pia Pastor Kanyari ambaye pia watu wengi tu zaidi wanajua scandals zake pale katika social media. Ukumbuke tu walishai kuwa katika relationship na pia wakaweza kufanya harusi na ameweza tu kuweza kufariki. Na pale katika social media inaonekana watu wengi tu zaidi wameanza kumblame Pastor Kanyari, wakiweza kusema tu ya kwamba aweze kuwa arrested kuhusiana na hiyo issue nzima. Kumbuka tu Pastor Kanyari amekuwa mtu ambaye pia akimuongelea sana Betty Bayo pale katika social media tangia tu waweze kuachana muda mrefu, wakati ambao pia walikuwa tu katika relationship, lakini baada tu ya yeye kuweza kupatikana na scandals fulani ambao pia watu wengi wanajua anakuweza kuexposiwa na Muhammad Ali, waliweza kuachana that time, kitu ambacho pia kiliweza kufanya tu kuwa separated. Na Kanyari over the years amekuwa tu akimuongelea Betty Bayo pale katika mitandao za kijamii sana, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kusema tu ya kwamba wameanza tu kuweza kumblame, wakisema tu ya kwamba Pastor Kanyari aweze kukamatwa. Ukumbuke tu taarifa ya kifo cha Betty Bayo imeweza kuweza kutolewa ama kuweza kukonfirmiwa tu na familia yake kwamba aliweza kufariki katika hospitali akipokea tu matibabu, ikisemekana tu ya kwamba alienda hospitali karibu wiki moja ambao pia imeweza kuisha, kitu ambacho pia kimeweza tu kama kinafuatiliwa zaidi pale katika social media, wakisema tu ya kwamba labda kuna vitu vingi zaidi hawajaweza kusema kabisa, kwa sababu Pastor Kanyari ni mmoja wa watu ambao pia walikuwa wanajulikana sana kama mtu ambaye pia walikuwa karibu sana na Betty Bayo, ambaye pia baada tu ya kuweza kufariki Pastor Kanyari ameweza kutoa critical message pale katika social media kwake, wakati ambao pia ameweza kupata hiyo taarifa akisema tu ya kwamba kuna vitu vingi zaidi alikuwa anataka kuweza kumwambia, lakini hakuweza kupata nafasi kabisa, na kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kusukuma pale katika social media hakifai wakati kama huu sasa hivi ambao pia ameweza kumpoteza aliyekuwa ex wa kwake na pia tu mke wake ambaye pia waliweza kubahatika kuweza kupata mtoto pamoja. Ukumbuke Betty Bayo tayari tu alikuwa ameweza kumove on katika relationship nyingine ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafahamu pale katika mitandao za kijamii, na kitu ambacho pia kinashangaza watu wengi ni jinsi ambavyo pia Pastor Kanyari anajaribu kuweza kuwa dragged in the whole situation ambayo pia inaonekana tu Pastor Kanyari yuko innocent kwa sababu tu ni video tu alikuwa ameweza kupost pale katika social media kwamba anaenda kotini kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuenda kufile case ya sister ya kwake ambaye pia aliweza kuuliwa, wakati ambao pia ama aliweza kusema kwamba sister yake aliweza kudungwa visu na alikuwa anaenda kufile case, lakini kwa bahati mbaya akaweza kupokea taarifa ya mke wake ama ex wa kwake ameweza kufariki, kitu ambacho pia ameweza kusema tu kwamba alibidi tu ameweza kusimamisha hiyo kesi mara moja ili kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kwenda hospitali kuweza confirm hiyo issue nzima kabisa, baada tu ya kifo cha msanii wa hapa nchini Kenya Betty Bayo kuweza kutangazwa, na ni issue ambayo pia tunafollow pale katika social media kuweza kujua mengi zaidi ama details zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo pia watu wengi zaidi wanajaribu kuweza kulink up Pastor Kanyari na kifo chake, lakini tayari familia yake imeweza kutoa tu taarifa ambayo pia inasemekana kwamba alikuwa hospitali. Na katika Udaku 254 tunasema tu pole kwa familia ya Betty Bayo pamoja na mafans wa kwake ambao pia walikuwa wanamfuatilia kwa karibu kabisa. Katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure.